Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Katika kipindi hiki ambacho tunaangalia usajili na mambo yale yanayotokea katika michezo ya siku ya leo. Lakini leo nipo katika chumba cha habari cha Vumbua TV na studio za Vumbua TV ili kuleta habari zilizokuwa njema na habari zilizokuwa na uhakika zaidi baada ya kufuatiliwa kwa muda ulio sahihi. Kama ukusubscribe Vumbua TV na ujaribu kusubscribe button hiyo nyekundu iwe nyeupe mara moja tu, afu vile vile share na ku like hiki kideo kingine vile unaweza kufanya kunijua mimi ninayesoma hii habari ambayo inaitwa FABIDIGO katika Vumbua TV. Katika habari ya leo ni siku ile ambayo nasema ukweli umeshakuwa ukweli baada ya pale Dangote kuonekana kwamba ana tetesi ya kuja Yanga, lakini visu vimechomwa na vimemenya ndizi na vimekausha watu ambao ni waongo. Lakini hii inamaanisha nini? Ni kwamba Dangote ana asilimia kubwa ya kuingoa Yanga, yani kununua hisa Yanga Sport Club ili aweze kuichukua Yanga. Usilolijua ni hili hapa, ili uweze kupata habari kwa ukweli lazima usikilize hadi mwisho. Ya, katika nakala zilizotufikia sisi hapa katika studio zetu ni kwamba siku nyingi zikiwa zinaongelewa kuhusu Rostam Azizi na Dangote, afu GSM akiwa na mdhamini wa jezi katika Yanga Sport Club. Wengi wao wanasema mabadiliko ya Yanga yanalenga sana kupitia kupata mdhamini mkuu ambaye anaweza kuidhamini Yanga kama alivyokuwepo Manji kipindi hicho, Yusuf Manji. Lakini kwa sasa hivi Yanga imekuwa imedorora kwa sababu ya kuonekana kwamba Yusuf Manji alishaondoka, lakini kwa sasa hivi kwamba Rostam Azizi anaongelewa sana na Yanga, lakini vita vikali ni kwamba yupo tajiri mkubwa, yani baba lao ambaye anaitwa Aliko Dangote Afrika, mwenye kumiliki dola nyingi sana, ambaye alikuwa anaitaka Arsenal ili iweze kuidhamini hiyo timu ambaye ni timu ya Uingereza huko, lakini mwisho wa siku akagonga mwamba. Lakini kwa leo sasa anaweza kusema Aliko Dangote amenusanusa na kuingia katika jimbo la Tanzania pale ambapo panaitwa Ilala Jangwani, yani Kariakoo pale mjini, na akakuta magorofa yamejaa yametapakaa, lakini huku akiingia kwenye nyavu za Yanga Sport Club na viongozi wa Yanga Sport Club anaitwa mwenyekiti wao ambaye anaitwa Msola, ili aweze kupata habari na kuongea ukweli, maana tajiri ni tajiri kweli, ni mkubwa. Dar es Salaam ipo kwa ajili ya matajiri, lakini sasa Tanzania hapa ukiongelea mpira unaongelea Yanga na Simba, lakini kwa ujumla wake kwamba Yanga na Simba zimeshika soka la Afrika Mashariki na Kati. Kwa Aliko Dangote anataka awe mwamba wa kuidhamini Yanga Sport Club na projekti zake zote alishawakilisha kwamba ataifanyia kile na hiki, lakini mwisho wa siku tunachotakiwa sisi hapa ni kuongea ukweli uliopo kwamba Aliko Dangote anataka kuidhamini Yanga Sport Club kupitia kampuni yake. Sasa maswali ni kwamba Aliko Dangote ni vipi, mbona anakuwa asikiki, wanasikika GSM? Ni kweli GSM ndiyo kampuni linalodhamini jezi Yanga kwa sasa hivi, ndio walioingia kudhamini jezi za Yanga, lakini ukianza kuangalia Yanga ni timu ambayo sasa hivi haina mdhamini, wanatafuta mabadiliko ya kuibadilisha timu. Kuidhamini jezi sio kwamba umedhamini timu, ni maana yake kwamba wewe umedhamini kutengeneza kifaa kinachotumika na Yanga Sport Club, sio kuidhamini timu kama timu. Kinachofeli pale Yanga ni kwamba kuna mtu aliyesimama kuweka mshahara na kudhamini vitu vyote, programu zote za Yanga Sport Club kama alivyokuwepo Manji zamani kwa Yanga, au kama alivyokuwepo sasa hivi yupo Mo Dewji kwa Simba Sport Club. Kwa vita vitakuwa vikali kati ya Mo Dewji na Simba na Aliko Dangote. Kwa sasa wanatafuta mdhamini ambaye ni huyo ambaye ataweza kuidhamini Yanga Sport Club kwa ujumla, kusema kwamba kila kitu anahudumia. Habari hiyo imekuwa ni kwa ujumla wake kwamba sisi tumetoa hii habari kulingana na habari tulivyoikuta na kuongea Chini ya kapeti na tukakuta kwamba Aliko Dangote yu tayari kuja Yanga. Labda msumbue nyie wana Yanga ambao viongozi wenu wanakuwa ni wakubabaisha, mara leo wakubali, kesho wasikubali, kwa ajili ya usiasa na kuongwa hela ambazo wanaongwa ndogo, kesho wanaiangusha timu na kutojali mioyo ya watu wanaopenda timu kama vile wana Yanga wanavyoumia kila siku. Vumbua TV ipo kwa ajili ya kuongea kitu kilicho kweli, nami nipo katika studio za Vumbua TV nathibitisha haya yakifikia mwisho nasi tutawaletea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabric wa Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.